Mimi jina langu specific naitwa Newston, Newston Nyunyu.
Newston. Okay.
Ya, lakini ni member wa Wajomba. Wajomba ni duet, kundi la watu wawili ambapo kuna Newston alafu kuna Zillion ambayo ndio yule pale.
Eh. Nazilian.
Ya.
Okay.
Kwa pamoja tunaitwa Wajomba, tuko MJ Records hapa. Ya.
Na tangu mwanzo hamjai kuongeza memba mwingine, ni watu wawili tu.
Hatujai kuongeza member kwa sababu haijakaa kama kundi, yani ni kama zaidi ni familia kwa sababu tumekuwa pamoja, tumekutana huko tukiwa huko primary school, tumeishi pamoja, yeah. Kwa hiyo imetokea automatically, yeah.
Sawa sawa. Mjomba Z, inakuwaje mzee?
Kama kawa mwanangu.
Kama uko mbali hivi. Hili jambo la wajomba la kuhusu bwana ndugu yangu.
Hapana. Unajua nini engo ambayo ulikuwa umekaa, ulikuwa unapata majibu ambayo nitakuwa niyazungumze, labda una kitu kingine labda uniambie, lakini Wajombi obvious kama alivyokuambia brothers, tumetokea katika mazingira fulani hivi ambayo yametuleta katika outcome ya kufikiria tuwaze nini au tuje na idea gani ambayo inaweza ikawa na comeback nzuri, kwa sababu tuna kazi ambazo zipo ambazo ni nzuri pia.
Okay.
Sema sasa, unajua lazima ujue utaswitch na plan gani ili watu wakuelewe, kwa sababu kuteka sikio la mtu si mchezo mwanangu. Yeah, unajua sio jambo dogo. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria na Mungu akatubless, niseme ja blessed, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea tu kama Dogo Janja alivyotokea. Kwetu ilikuwa yani hatukuamini, lakini akajitolea nini akafanya kitu kama vile amefanya. Kama usikia haya mambo, ukisikia yani ukisikia anaingia Dogo Janja unasema huyu ndo Dogo Janja, unajua ya.
Janja sasa hivi.
Kwa hiyo mi tu pia nimefurahi sana kwa kitu ambacho amekifanya, kwa kitu ambacho tumekifanya. Yani mi pia napenda kitu ambacho tumekifanya. Yeah.
Jina lilikuja kujaja, yani tumekaa chini tukadiscuss mambo yetu alafu wajomba ikaja na tukaipitisha, ilikuwaje?
Ilitokea situation kwamba tumekuja kufanya track na Daxo. So Daxo alituita, alituambia bana, you guys mmekaa kimya sana. Unaona, sasa kama mimi baba yenu mnatakiwa mnisogelee studio siku yoyote mkiwa na muda, huenda tunaweza kufanya kitu fulani ambacho kika make sound. Unaona, na kweli unaona siku hiyo tumekaa tu akatuambia bana, kama vipi siku fulani, then tukaibuka studio. Tulikuwa hatuja plan kufanya chochote, uweze amini, yani kwamba idea yoyote ila tulikuwa tunajua tukionana kuna magic, unajua yani obvious kwa na tukionana yani lazima itatokea magic.
Jambo litatokea tu.
Hatukutaka kumpangilia sana kwa sababu pia tulikuwa tumekaa kimya, unajua. Alafu sasa hivi kuna muziki mwingine sasa hivi unajua upo, kwa hiyo hatutaka kucomplicatisha. Tukasema tukionana naye tunaamini magic itatokea, na kweli yeah. Kwa hiyo tumeingia studio, tulikuwa tunasema sasa, unajua tulikuwa tunasema mambo busy busy na kwamba tukastaki kwenye haya mambo haya mambo haya, kwa sababu nani hapa news akasema unaonaje hiyo ndo haya mambo haya, lakini mtu ambaye alisisitizia zaidi kwamba tu focus na hii idea kwamba ni idea nzuri ni Daxo mwenyewe, unaona. Kwa then tukafanya ambacho tumekifanya, tunamshukuru Mungu. Unaona kitu kimetokea vile ambavyo tuku expect, lakini tulikuwa tuna expect kama itatokea hit, lakini sio vile ambavyo tumeona. Tunaamini tukifanya zaidi na vile tunavyofanya vitatokea vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini ni muda tu leo. Yeah.
Mara baada ya kuanza kutumia wajomba, lilipokelewa vipi mtaani na watu ambao wanashabikia muziki wenu?
Ukizungumzia jina la Wajomba au jina la Wajomba, jina lilikuwa tayari liko mtaani.
Jina la wajomba.
Unajua Wajomba kila mtu ana mjomba nyumbani. Yaani kila mtu ni ana mjomba wake nyumbani. Kwa hiyo Wajomba na kila mtu ni mama.
Unajua mjomba ni mama.
Kila mtu ni mama inamaanisha kila mtu ni mjomba somewhere. Yeah, kwa sababu ukisema mjomba inamaanisha unamzungumzia shangazi. Unajua kwa sababu shangazi kwa kinyume chake ndio hiyo hiyo yani. Yeah. Kwa hiyo sisi kwanza kipindi hili jina lilitokea kiajabu ajabu sana. Tulikuwa tumekuja MJ hapa. Kipindi hiyo sasa sisi tu wote tumeajiriwa. Kwa hiyo ukitokea ofisini umejiiba kuja studio, kwa hiyo unakuwa hata ulivyovaa umevaa zile smart.
Nguo fulani hivi zimechomekea nini?
Sasa tulivyokuwa tukitokea hapa umechomekea yani kwa low cut fulani hivi. Kwa hiyo anatokea watu wanakuwa wanasema hawa wajomba nini? Mbona kama wajomba fulani. Actually Makochari ndo alisuggest akasema unajua watu kama wakiwaulizia hapa hawajui majina, wanasema wale wajomba wale. Kwa hiyo mimi nadhani mkae kwenye wajomba.
Wajomba, okay.
Kwa hiyo jina tulipata hapa na Makochari ndo alisisitiza sana. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa tulipata usiku hapa akasema fungua account hapo Instagram andika Wajomba TZ.
Okay. Jomba, okay. Kwa hiyo tukaondoka hivyo mzee wangu.
Na kwanza tukaondoka hivyo, lakini sisi tulikuwepo tu sisi kuanzia kitambo.
Okay.
Yeah.
Mmesign record label hapa deal au mnafanya kazi kishikaji kwa sababu hii ni familia?
Hamna kazi inayofanyika kishikaji, ila tunafanya kama ni sehemu fulani ambayo tunaamini tunaweza tukafanya business hapo ikaeleweka, au tukafanya entertainment ambayo itaeleweka, kwa sababu music sasa hivi pia ni business. Kwa hiyo hapo hapo tuna entertain, lakini hapo hapo tunafanya business at the same time. So MJ Record ni label kubwa.
Kuna mitonyo fulani hivi inaenda kwa master.
Yeah, lakini sio hivyo, yani kiukweli ametubless. Yani kiukweli ametubless kwa sababu kwa namna ambavyo anatufanyia, tuna vingia tu vizungumzia, lakini ni fair kubwa sana. Yani ni fair kubwa. Hamna payment ambayo tunalipia hapa ambayo yani tunatumiza kichwa kwamba tunawaza hata kufika. Kwamba ni ile time yako na nini na nini, ili tuwe serious pia na time. Unaona yeah.
Sio mambo ya kununua luku, sio AC.
Hamna kitu kama hicho. Hapa full AC anytime.
Kama watoto hapo wenyewe, si unaona hapo wenyewe tuna session nyingine, unaona tunapika lingi. Yaani sisi yani tukiwepo MJ sisi wajomba sisi ni kama watoto wao.
Kuna jambo linatengenezwa hapo.
Kwa hiyo tukisema kwamba tunataka kufanya jambo hatujawahi kuwekewa ugumu. Umeona? Hapa wenyewe tukimaliza hapa tunaenda pale kuchapa jambo. Na mambo yako mengi sana. Yaani hapa nazungumzia yani miziki mingi.
Sawa sawa. Mingi.
Yaani miziki mingi yani. Na ndio maana tumewaza kwamba tuachie album ambayo itakuja tarehe hiyo tarehe 2 hapo katikati.
Sawa sawa. Mwezi wa 8 unaniambia.
Nani ya. Kama watu walikuwa wanauliza kwamba haya baada ya haya mambo nini kinafuata? Sasa hailifuati jambo.
Sawa sawa.
Yanafuata haya mambo.
Mambo ya kutosha.
Unajua yani haya mambo yenyewe yameshaseti kwa sababu ya yajayo.
Ni mengi.
Kwa hiyo anayokuja sio jambo, ni mambo. Yeah.
Dogo Janja alikuwa kimya kwa miezi 6 nafikiri. Haya mambo ni kama imemrudisha Dogo Janja. Nini mliwaza mkaona Dogo Janja anafaa kuwepo pale na hamkuwa na wasiwasi kwamba ni msanii ambaye labda hajasikika kwa muda kidogo kumweka kwenye kazi yenu?
Unajua wazungu wanasema alignment au kama mtiririko fulani ambavyo vitu vimeflow. Yani sisi tulitengeneza huu wimbo na Daxo.
Yeah, sure. Ndio.
Daxo anafanya kazi kwa karibu sana na Janja.
Ndio.
Na Janja ni rafiki yetu, anakujaga hapa MJ sana chini ya mti hapo, ni family. Alivyokuja akasikia, na tulikuwa tumeshawahi kuongea na Janja kuhusiana lini tutafanya kazi, tunatakiwa tufanye kitu na haijawahi kutokea kitu gani tufanye hasa.
Sawa sawa.
Siku moja amekuja ikaplayiwa hiyo akaipenda tu, na sisi tulikuwa tumeanza kumuimagine, hata mimi na my brother tulikuwa tumewahi kuwaza yani kwamba bana tusha record tunaisikiliza version yetu, tunasema hapa tukimpata mtu kama Janja. Na Janja alivyokuja tu chini ya mti alivyosikiliza, kwanza alianza ku freestyle verse siku ile ile pale, umeona eh?
Sema.
Alianza akaanza
Freestyle tu kabla ya kuwa na serious wa kufanya kazi. Okay.
aka freestyle kama tayari kama verse, umeona, ilikuwa verse hatari yani ya. Kwa hiyo baada ya hapo tukaingia studio tukafanya, na Daxo ndo akasimamia hilo swala.
Sawa sawa.
Daxo ndo amesababisha mambo yote haya yakatokea, kwa sababu katika mazingira ya kawaida yeye Janja yeye ni mwanamuziki.
Ndio.
Unajua katika wanamuziki wamekutana na watu wengi sana, wasanii ambaye anataka afanye naye kazi. Saa zingine ameshachoka sana, saa zingine anaweza kukutana na wewe akawaza hawa ndio wale wale madogo ma underground wanataka kusumbua. Lakini anapokuwa na mtu kama maproducer kama Daxo, anakuambia bana sikiza hawa wakali, hebu wasikilize. Ukipewa sikio na wewe kama ni msanii ukisikiliza ukaona bana hichi ni kitu kizuri, unaona why not? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni mtiririko yani ni kama Mwenyezi Mungu tu alikuwa ameshaseti mambo yake wakati utokee.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni wimbo ambao unataja majina ya watu na matukio yao yaliyotokea. Hamkupata wasiwasi kuona kwamba kwa sababu inalenga watu moja kwa moja italeta shida kwa upande wenu?
Hapana, hapana, kwa sababu hata muziki mwenyewe kusikiliza haya mambo haya, yani kama fun thing, yani kama akielezei mada hata husika, yani imekuwaje, yani inakuacha pale, lakini katika fun thing, kwa sababu kama mtu labda unafuatilia mambo ya mitandao utakuwa unaelewa kama unajua hii issue fulani tu ni fun, yani kama kumbushana kumbushana tu furahi, maisha yaende.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo zile stories za Aslay ulizisikia, uliona kabisa?
Zile pale. Nilisikia tu.
Acha bwana, sasa unaimbaje kitu umekisikia hujakiona?
Unajua nini? Tumuulize nani? Janja.
Janja.
Lakini yeah, ile ni Janja ile.
Yule ni Janja yule. Kwa hiyo Janja itakuwa connection niliziona.
Inawezekana labda sijui, unajua mambo.
Lakini Lukamba unamfahamu?
Yeah, Lukamba, ya Lukamba namfahamu, yeah.
Okay. Na ulijua kwamba kuna kitu fulani hivi kilimtokea? Video kakavuja.
Yeah, nilisikia, unajua sasa hivi yani ukijichanganya tu kidogo na trend, yani kwa sababu mitandao ipo kwa namna tofauti tofauti. Kuna wengine wanafanya kwa sababu ya biashara, kuna wengine wanafanya kwa sababu tu ya manufaa yao binafsi, kuna wengine wanafanya kwa sababu tu ya kuentertain watu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo nimesikia, nimeona kwa mitandao ina trend Lukamba Lukamba, Slay Slay, mara nani nani, unajua.
Na Connection manini.
Connection nini?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Imeipa value kidogo wimbo. Mlikubaliana kwamba yes, hiki ni kitu ambacho tunabidi tukipeleke kwenye jamii yetu kwa sasa hivi, Wajomba na Dogo Janja.
yeah, kwa jinsi ilivyokuwa imekaa na haya mambo haya. Unaona kabisa hii kitu. Kwa ukisikia Janjaro na vingine wanasema kweli hii haya mambo haya completed.
Sawa sawa.
Yeah man. Yeah.
Kwenye yale matukio ni lipi lilikushtua kidogo kwa yale matukio ambayo mmeyaweka kwenye haya mambo?
Unajua bana. Sorry. Tunataka collab. Unajua sasa collab ukimfikiria Slay, Slay anafanya vizuri na Lukamba naye anafanya yuko kwenye hit, wote wako kwenye hit. Sasa fikiria ile collab lao akicollaborate Slay akapita hivi na
Klabu noma lile.
hatari.
Hata Aslay na Lukamba wangefanya kitu fulani ingekuwa unyama.
Hatari, hatari, unaona hatari. Tumeshakaa chini ya mtu kizungumza katika music, nasema kwa Slay na Lukamba kionana na kufanya kitu fulani kinaonekana kwa sababu wote wako kwenye hit. Wa Slay, yeah. Yeah.
Kaugomvi ka Harmonize na Rayvanny pia na mmeamua kupita nako.
So unajua kuna mambo mengine kiukweli waga nasikia tu kwa juu juu, yani siyajui deep sana. Lakini ni kama vi story story vya kuchangamsha mziki, ni safi, unajua ni safi. Kwa hiyo sielewi vizuri lakini imekaa vizuri, kama ni story ambazo ni kweli ni fresh pia kuchangamsha mambo.
Sawa, mjapokea DM yoyote mbaya au message yoyote mbaya kwamba kwa nini umenitaja, kwa nini? Unajua watu hawapendagi pia kuzungumzwa kwa sababu hivi vitu vinaishi.
DM ambazo tumepokea ni haya mambo haya.
Kwamba moto.
Moto haya mambo haya ya.
Sawa sawa, hakuna negative yoyote.
Yeah brother. Hamna negative yoyote, yani fun fun yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Unazungumziaje mapokezi ya haya mambo kwenye jamii tangu itoke sasa hivi? Mlikuwa mna ukimya kidogo baada ya kutoa Murua. Sasa hivi ngoma iko kwenye rotation inazunguka huko, una kipi cha kuzungumza?
Yeah, mimi naambia tu watu watufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tuko YouTube tunapatikana pale. Ukiandika tu Wajomba kila sehemu, yani kuanzia Boomplay, Audiomack, kila sehemu huko Spotify tunapatikana kote. Kuna sisi ni watu ambao tuko very active kwa mitandao. Kwa hiyo kama una comment yoyote usiogope kutuandikia pale. Yeah. Wajomba tunazo track zingine tulitoa Nisogelee na Murwa. Nisogelee alifanya Daxo na Makochali. Hata video yake iko pale YouTube pia, video hatari. Video ya Nisogelee nadhani ni moja kati ya video yenye mastaa wengi zaidi kuwahi kutokea. Unajua mtu kama Makochali kutokea kwenye video ni mara chache sana. Anaweza akawa hata video ilizotokea. Kwanza hata hilo jina Makochali watu wanalijua, lakini hiyo sura ya Makochali unaweza kuta yes.
Kuiona tu, wengine hawajaiona.
Kwa hiyo yupo kule Makochali, Daxo Chali, Beef Chali, watu wakubwa kila P1 Black, unajua enzi zile watu wengi wakina Bandago wako kule nini.
Sawa sawa.
Umeona?
Malo na pia.
Malo yupo ndani kule. Yaani ni kitu kikubwa.
Spotlight.